Asanteni sana.
Tuongeze tena makofi mengi kwa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uongozi Profesa Raphael Chibunda, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Karibu. Tumeyasikia kutoka Taasisi ya Uongozi, tusikie ya SUA sasa.
Mheshimiwa mgeni rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, niombe kibali chako vile vile kutambua uwepo wa viongozi wote wa sasa lakini na wale wastaafu wetu kwa kadri itifaki ilivyokuwa imetajwa hapo awali. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kubwa kusimama mbele yako katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa kitabu hiki cha Edward Moringe Sokoine, Maisha na Uongozi Wake, ambacho wataalamu wa chuo chetu wameshiriki kukiandika, tukiwa mpaka sasa ni chuo kikuu pekee nchini kwetu ambacho kimepewa heshima kubwa ya kutumia jina la Sokoine. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu nieleze kwa kifupi kuhusu uhusiano wa hayati Edward Moringe Sokoine na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kumbukumbu zilizopo zinaonyesha kwamba tarehe 11 mwezi Aprili mwaka 1984 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilijadili mswada uliokuwa na dhumuni la kuanzisha Chuo Kikuu cha Kilimo cha Morogoro. Naomba kurudia. Dhumuni lilikuwa ni kujadili mswada uliokuwa na dhumuni la kuanzisha Chuo Kikuu cha Kilimo cha Morogoro kwa kupandisha hadhi kilichokuwa kitivo cha kilimo cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Itakumbuka pia kwamba mjadala kwenye kikao cha bunge ulikuwa mkali na mgumu, kwani baadhi ya wabunge hawakutaka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kigawanywe. Ni kutokana na umahiri mkubwa wa kushawishi waliyekuwa waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani hayati Edward Moringe Sokoine, na imani yake ya dhati kwamba ili kilimo katika nchi yetu kiweze kuimarika, nchi yetu ilihitaji chuo kikuu mahususi cha kilimo, ndipo mswada ulipita na kuwa sheria. Aidha, tutakumbuka kwamba ni kesho yake, yaani tarehe 12 Aprili 1984, Edward Moringe Sokoine alifariki dunia kutokana na ajali ya gari. Mheshimiwa Rais, baada ya kifo chake, uongozi wa chuo wakati huo, kwa kutambua mchango mkubwa wa Sokoine katika kuanzisha chuo chetu, aliomba serikali jina la Chuo Kikuu cha Kilimo cha Morogoro libadilishwe na kuwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ili kuendelea kuenzi juhudi zake katika uanzishwaji wa chuo chetu na imani yake kubwa katika mchango wa kilimo katika maendeleo ya nchi yetu. Tunaendelea kuishukuru serikali kwamba iliridhia ombi hilo na kuwasilisha bungeni mswada wa mapendekezo ya mabadiliko ya jina hilo na baadaye kuidhinishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa wakati huo, Baba ya Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na jina hilo lilianza kutumika rasmi ilipofika tarehe 1 Julai 1984. Mheshimiwa Rais, ili kuendelea kumwenzi na kutunza kumbukumbu na fikra za Sokoine, tangu mwaka 1992 Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kimekuwa kikiandaa kila mwaka mhadhara wa kumbukizi la kumkumbuka hayati Sokoine. Mhadhara wa kwanza ulifanyika mwezi Aprili mwaka 1992 na ulizinduliwa na hayati Rashid Mfaume Kawawa aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, tarehe 8 Aprili mwaka 2024 chuo kiliandaa mhadhara wa kumbukizi la miaka 40 cha kifo cha Edward Moringe Sokoine na miaka 40 ya kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Mheshimiwa Rais, katika kumwenzi Sokoine, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kitaendelea kutoa elimu bora na kufanya tafiti zinazosaidia kuleta ufanisi na tija kwa taifa na kutatua changamoto zinazowakabili wananchi, hususani wa Tanzania waishio vijijini. Tunajivunia Chuo Kikuu cha SUA ambacho kinatoa mchango mkubwa katika kuinua maisha ya wananchi wetu. Aidha, tunaamini kuwa kupitia kitabu hiki ambacho chuo chetu kimepewa nafasi ya kushiriki kwenye uandishi wake, vizazi vijavyo vitapata mwanga kuhusu dhamira ya Sokoine ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais kwa kutoa kibali cha kuandikwa kitabu hiki na kuwa sehemu ya tukio hili muhimu siku hii ya leo. Aidha, na kwa kuendelea kutuongoza katika njia ya maendeleo. Mwisho, Mheshimiwa Rais, niruhusu nitoe vile vile shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo, msaada wake na nia yake thabiti katika kusimamia uandishi wa kitabu hiki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante Profesa, tunakushukuru. Na sasa tupate maneno kutoka kwa Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na itafuatiwa na burudani kutoka kwaya ya Kimasai ya Embirisi.